Amejenga. Sasa kitu kingine ambaye amefanya ni yeye alikuwa ameona mbele. Manake vile Meja alisema hapa, wanaishi kando kando, watu mwingine amejenga boma pale, mwingine amejenga boma pale, naishi pamoja. Ni kitu muhimu sana kama kwa sisi kama Wakenya tukaendelea mbele. Maana yake vile ninavyojua, zamani zile wakati ambayo ardhi ilikuwa kubwa, watu walikuwa wanajenga maboma. Kama mzee alikuwa na mabibi kama 5, 10, 20, sasa ile wanaume wakishaoa, kila mmoja anakwenda anapewa ardhi ajenge boma yake. Kila mmoja anakwenda ni kama mzee alikuwa kwa mfano na ekari 20, akawa na vijana 4, akagawia kila mmoja 5 5 5 5. Alafu huyo ambaye amepewa hiyo 5, akizaa tena watoto 4 au 5, atakuwa anagawa moja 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 moja. Alafu sasa huyo ambaye vile vile sasa ni mjukuu, akianza kugawa hiyo moja yake itakuwa ni robo eka
Inaweza kufanya mpangilio mzuri zaidi.
Tutakuwa na kitu inaitwa rural slum.
Maji inaweza kuletwa na serikali, inaweza kuleta stima, kuleta hata mambo ya kuchukua takataka na choo, sewage.
Hakuna mahali ambayo watu wanaweza kuzalisha chakula. Ndio sababu tunataka
Na hapo sasa wakikaa pamoja, shule inajengwa hapo, vile kituo cha matibabu inakuwa hapo, alafu vile vile kunakuwa na pale ambayo watu wanakwenda kufanya kazi, na soko vile vile inaitwa integrated community. Haya ndio mpango tunataka tuone ikiendelea mbele huko. Na hii tunataka ni sababu mimi nimewambia watu wa serikali wanafanya mambo ya affordable housing. Hii affordable housing si tu mambo ya malazi, nyumba tu ya kukaa, lakini vile vile iwe na mpango zingine pale watu wanaweza kufanya kazi, kuwe na soko, kuwe na shule, kuwe na hospitali ya kutibu watu, na mahali vile vile ambayo watu wanaweza kwenda kujiburudisha, kucheza watoto na wazee vile vile wanaenda pale, wanatumia, wanapata kilalo. Mimi najua sana. Hata Mgema sasa ile amechoka na kwenda anapata kilalo. Anasema ati Mgema akisifiwa sana pombe fanya nini? Ya, wanajua rais hao wanajua hili maneno nasema. Kwa hivyo yale ni mpango ambaye tunataka tuone vile inafanyika katika hii taifa letu tukiendelea huko mbele. Sasa mimi nimekuja hapa sitaki kusema mambo mengi zaidi, maana yake nimeona wale wengine wamesema mambo ya siasa mingi. Leo sitaki kusema siasa, lakini mambo mawili nataka niseme. Maana yake tuko hapa sasa, najua Wakenya wengine wako barabarani hapa na pale, na hiyo ni haki ya kila mtu, haki ya kusema kama mambo hayaendi vizuri, unaweza kujitokeza na ukafanya maandamano. Maandamano imehalalishwa na katiba yetu, lakini maandamano nataka ifanyike kwa njia ya amani. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano miaka miwili iliyopita, na tulikuwa tunasema tunataka kufanya maandamano ya amani, lakini ubaya ni ya kwamba tulipokuwa tukitoka namna hii, tear gas inapigwa kwetu. Sasa kila kianza namna hii, vijana vile wanaanza kurusha mawe. Tunataka tuache mambo kama haya. Mnaona nchi zingine kama kule Marekani, kule Ulaya, kule Ufaransa, maandamano yanafanyika kila mara. Juzi Israel ilipopiga Iran, kulikuwa na maandamano London, New York, Paris, hata Tokyo. Lakini wanakwenda wanamwambia polisi, tutafanya maandamano. Wanakubaliana na polisi, maandamano itatoka hapa mpaka pale, kutoka saa hii hadi saa hii.
Kisha pale wanatoa matamshi yao pale, alafu wanatoka. Hiyo ndio maandamano ambayo inakuwa ya amani. Tunataka tuweke sheria ili maandamano isilete shida. Kama juzi mliona mwaka jana yule jamaa anaitwa Malema huko South Africa alisema ataleta nchi standstill, na akakubaliwa, akakuwa na watu wengi walitoka pale moja wakatembea mpaka pale pengine wakamaliza, wakasema mambo yake yote, wakafoka foka, mambo yakakwisha namna hiyo. Lakini sababu hapa sisi tunaleta fujo, watu wanapigwa, watu wanauawa. Hiyo ndio sababu maandamano inakuwa na shida katika taifa letu. Hii ni maneno mimi nimeshaambia hata serikali hapa. Tunataka yale maneno yakwishe. Sasa iko maneno ambayo niliongea juu yake juzi, ati wakati tulikuwa tunafanya maandamano watu walikuwa wamepata majeraha, kuna wengine ambao walikufa. Hiyo ni 2023. Hata mwaka jana wengine walikufa. Ili tumalize hii maneno yote kama Wakenya, tuanze safu mpya. Nilisema wale ambao walikufa wazazi wao wapate nini? Fidia. Hata wale ambao mwaka jana wa Gen Z iwe namna hiyo, na wale ambao wako sasa katika hospitali vile vile wapewe pesa ya kupata matibabu. Hii maneno ikwishe, tuanze safu mpya, tukaendelea mbele. Hii itaweza Kenya itakuwa kuja pamoja na tutatembea kama taifa moja. Mambo ya 2027 inakuja, lakini tuko 2025, hatuwezi kufanya kampeni kwa miaka 5 kila mara kwa mara. Tukifanya namna hiyo, nchi haiwezi kuendelea mbele mpaka tuwe wakati ambaye kuna amani. Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha, tutarudi. Tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje, alafu jitokeze, fanya kampeni vile inafanyika katika nchi zingine. Na kule Marekani watu wanangoja mpaka mwisho wa mwaka wa tatu ndio anaanza kutangaza, mimi nitasimama, mimi nitasimama. Hii mambo ya kusema ati mimi tunataka kutoa hii, ikifika wakati ile simama na wewe mwenyewe utafute watu tupige wewe kura. Kusema wewe unatoka, utatoka, utatoka, wananchi tunatoa mtu nje, sio wewe. Kusema ati wewe ni kuna shareholders hapa, ni shareholders, wale wengine wako na shares mingi zaidi, wako wengine wako na shares kidogo, wengine hawana shares. Hiyo ni taifa gani? Na kama wewe una shares, mbona unatoa ushuru? Unatoza ushuru sababu gani kama wewe huna shares? Hiyo nitasema hii ni mambo ya ujinga ambayo haina maana hata kidogo. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka Kenya moja. Aka tuko tofauti ya kisiasa, ya kisera, hiyo ni sawa. Tuwe na tofauti ya kisera, lakini ikifika mambo ya kujenga taifa la Kenya, tuwe kama kitu kimoja. Kenya is one. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nasema Mungu aweke mzee wetu pahali pema peponi. Wacha niulize ndugu yangu.